Mji wa Nairobi ni mwenyeji wa zaidi ya watu milioni 3, ila wasilojua wengi ni kuwa baadhi ya nyumba wanazoishi ni
And another one. Now a picture of you doing it. You have to be there. It's now sorry.
hatari kwa usalama, kwani hazijajengwa kwa kuzingatia viwango vya usalama vinavyostahili. Na sasa takwimu za serikali zinaonyesha kwamba takriban majumba 1500 hayastahili kutoa makazi kwa watu. Majengo yasiyopungua 640 huenda yakaporomoka wakati wowote, huku 800 yakiwa na hitilafu kadha wa kadha. Na sasa ubomozi ni sharti utekelezwe.
640 must be demolished immediately. 800 can be corrected. You know, some are lacking ventilation. That's not fit for habitation. Some of them lack sewage. Some of them have no lighting. You don't even see the stairs. You need spotlight during daytime. That's not habitable, but it can be corrected.
Mitaa ya Thika Road, Huruma, Pipeline, Umoja na Babadogo inaongoza orodha ya maeneo yaliyo na idadi ya majengo hatari. Na kufuatia hali hii, halmashauri inayosimamia majengo nchini sasa imejipata pabaya kwa madai ya kuzembea kazini. Halmashauri hii inalaumiwa kwa kushindwa kukabiliana na ongezeko la ujenzi bandia na majengo mabovu, kando na kushindwa kuyabomoa pindi yanapogunduliwa.
But I think we need to configure the whole situation because we cannot have a National Construction Authority that does not have authority. That is what we have.
The problem with our act, Chair, and this is the only way you can help us as Parliament, is to define offenses under our act. There's no single offense defined under this act. Number two, give us penal consequences.
He has a good point.
If an offense is, for example, if I come and ask for the drawings and you don't give me, that is an offense. Define it under the act. Then say, if that happens, then you're liable for jail for 6 months or something. Then that way, we'll move.
Kamati ya bunge kuhusiana na uchukuzi na majumba sasa imeshauri kurekebishwa kwa sheria iliyostawisha halmashauri hiyo ili kuipa nguvu zaidi kukamata na kuwafungulia mashtaka wanaokiuka sheria za ujenzi. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.